Hii ni bunge na wanabunge ndio wanakuanga hapa na wanaanzaga hapa.
Mr. Speaker, ongea na
Huwezi kuja tu saa hii. Order, order. Huwezi kuja tu hapa saa hii na unaanza kuchukua hapa watu.
Hawezi kuja sasa, ametoka kukunywa uji ya jioni
Bwana,
Mr.
kwa saa
Speaker, ongea na
mnapimanga watu aje?
lunch.
mtoto wetu.
Umeshinda kwa bunge.
Mr. Speaker, ongea na mtoto wetu, mtoto wetu.
Au Mr. Speaker, mimi nataka niingie kwa hii mada kwa sababu hii mada iko very sensitive. Na hii mada tukiongea, tusiongee tukijoke, tuongee tukiwa serious. Mr. Speaker, hii serikali iko na mchezo mingi sana na inafikiria venye Ruto alisema ati wajinga waliisha Kenya, walikufa, wenye wamebaki ni werevu. Kumbe hiyo ilikuwa vice versa, wajinga ndio wako Kenya. Mr. Speaker, nikiwa mmoja wao naweza sema hivyo Mr.
Kwa mmoja wao.
Speaker. Mr. Speaker, ukiangalia zile vitu zinafanyika kwa hii government, kusema ukweli ni vitu mbaya, na sisi vijana tu support hizi vitu, tupinga hata ukiwa kwa serikali kashifu. Hata Millie Odhiambo ako ndani na alikataa. Usikuje kufurahisha mtu kwa sababu wewe uko kwa serikali usema ati Gen Z atumwache kuandika Gen Z. That is a democracy. And Mr. Speaker, tangu Ruto aingie, tangu hii administrator aingie kwa government ni mauaji after mauaji. Wewe unasikia Ruto mwenyewe alisema mambo ni mangapi? Matatu. Wame Kenya, uende jela ama uende mbinguni. Sasa hii mambo tatu hii, ameona Wakenya hawana fare ya kwenda Dubai. Ameona jela ukishikwa lazima uende kotini, jaji ndiye anakufunga. Ukienda kwa koti, jaji anakuachilia free bond. Sasa amebaki na jukumu mbinguni. Hii hakunanga mambo ya jaji. Mbinguni hakuna jaji. Wewe pigwa uendangi, ukienda ukisonga. Mr. Speaker, serikali ya Ruto, ndugu yangu amekuwa kwa hii furaha akaongea mambo ya Mackenzie. Mackenzie wakati aliambia court, mimi nataka nikule venye nilikuwa nakula nikiwa nje, ama nitatoboa siri. Anawekwa mzuri sana, anaoga maji warm, anakula nyama, anakula uji, anakunywa chai na tena analala na bibi. Huko seli bibi anaenda kumwona anakula, anakaa maisha mazuri, kwa sababu alitoa onyo kwa koti, akasema kama mta kunihudumia venye nilikuwa nje nitatoboa siri, na akasema kitawaramba. Sasa serikali iliona ndio ikurambe, hatutaki wewe, wacha tukuwekee bajeti yako. Ulikuwa unakula pesa ngapi kwa siku? 50,000. Ndio hiyo hiyo, ndio tax Ruto anang'ang'ana nayo finance bill, anapelekea Mackenzie. Mr. Speaker, kijana ameua watu kwa are. Unajua vitu serikali inafanya vitu zingine, yaani ukikaa chini uchore, hata kondoo ndio mnyama mjinga dunia mzima, lakini hata hiyo kitu ukiongea, hata kondoo haiwezi kubali, takataa. Mr. Speaker, wanashika mtu hapa Soweto, anaenda ndani, after 3 months hata amekimbia na hajaipatikana pale kwa seli. Unaweza kimbia kwa seli yenye mimi nimekaa ndani, najua hata ukikojoa polisi ameko ako na wewe na mimi sikosangi makosa kubwa ni ya kuongea tu, nawekwa ndani na unalindwa kama president. Sembuse mtu mwenye ameua. Ati huyo kijana alienda Marekani akae huko mwaka moja, arudi Kenya, watu wakuwa wamesahau. Mr. Speaker, mtu ametolewa Migori,
Mama Bay.
Homa Bay mpaka Central Police, ati usiku wametengeneza kiwanja ya mpira kwa seli. Bukayo Saka ameleta cross tatu. Huyu jamaa ameenda, amemiza, amepiga ukuta nde, ameenda. Kwani pale kulikuwa na Emirates Stadium huko ndani ama kulikuwa na Nyayo huko ndani? Mr. Speaker wa polisi, nyinyi polisi mmesoma lakini hamna akili. Hamwezi kuja kwa media kutuambia Ati mtu amegonga ukuta. Kama mimi nikijichuna ni uchungu, hata kung'oa tu ndevu moja unasikia uchungu. Chukua kichwa yako, piga ukuta kak, piga ingine kak, piga ingine kak, mpaka ukufe. Kwani huyu jamaa alikuwa anakufa kifafa? Kifafa ilimpata kwa seli, kifafa ilipata huyu jamaa kwa seli. Sasa kagaagaa kupiga kichwa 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 mpaka akakufa. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, na mimi nashukuru Mungu alikuwa anajua Justin Oduor angefanya hiyo postmortem, angetoa hiyo matokeo yenye huyu daktari alitoa, angeitoa. Yule ndio kateli wa serikali. Oduor ndio kateli. Oduor amefanyia mpaka mapresident wote wamekufa postmortem, na hajaitoa evidence, hajawahi toa huyu, hajawahi. Na ukiangalia sura yake inakaa kama mafia mapera.
Odiwuor ni kateli ya maiti.
Mr. Speaker, mimi nashukuru sana. The first round tangu nizaliwe, daktari amefanya postmortem na akatoa result zenye Wakenya walikuwa wanatarajia ya kwamba huyo kijana amekufa kama hata alikuwa anajikinga maumivu mingi na akanyongwa. Na CCTV pale kanini town kwa polisi hazifanyi kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 3 zilikuwa zinafanya kazi. Wakati kijana ameingia ndani, CCTV zimeenda off, wakabiliani na mnyama. Yaani Kenya imekuwa kuua mtu ni kama kifaranga, napiga tu tege twangala na kufa. Alafu mnakuja kutuambia ati bado wanachunguza, mnachunguza na mtu ako kwa jeneza. Mr. Speaker, serikali ya Kenya lazima hao mapolisi watuambie ukweli, na hii Mr. Speaker na iende kwa polisi, kwa sababu hao watu wamejua wakishaua wanapelekwa transfer. Umeua Soweto, unapelekwa Isiolo, na yule askari wa Isiolo anakuja Soweto. Hata huyu OCS wanadanganya ati wamesimamishwa kazi, ati mshahara yao imesimama. Uongo, that is a liar. Uongo. Mtawapeleka transfer, endelee na pension yao. Submission imeisha. Nasikia watu wengine wanapanua panua mdomo ati upinzani ndimeua. Mimi ni upinzani, niko na haja gani kuwa mtu kama yule? Ama mnamaanisha mimi ndio nimeua huyo kijana? Kwa sababu mimi niko opposition. Tuache kuongea vitu ambazo ziko serious, tunaweka jokes. Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, serikali yetu ya Kenya ina provide ng'ombe kuliko raia. Yaani serikali ya Kenya ina protect mifugo kuliko raia, inachunga ng'ombe sana kuliko raia. And Mr. Speaker, tukiendelea hii njia tunaenda, ati vijana wanauliwa na sisi tuna support. Kesho utapigiwa simu, kazini yako amekufa, uleta hapa. Tutaongea venye umeongea kwa yule, tutasema wacha kufe kufu. Hatufai kusapoti mambo ya abduction hata dakika moja. Hata Sifuna mwenyewe alisema, na baba Raila Odinga, mimi nakuheshimu sana kwa sababu wewe ndio menda wa siasa. Jitoe kwa hii serikali na kupaka matope, wachane na yeye mambo ati munaunganisha Wakenya na watu wengine wanaweka Wakenya kwa jeneza kwa chini. Na Ruto alisema nitawasafirisha nyinyi vijana youth. Mr. Speaker, nikimalizia, youth msiogope, twende nalo, twende nalo. Wale tutabaki hata tukiwa 10, Kenya itakombolewa. One term. Makazini, makuzo, mashemeji, tuko pamoja. Hiyo upende usipende, ulie usilie, 2027 TikTok, Facebook, Instagram, X, YouTube, tutakuwa live tunamulika kura.
Na ukijaribu kuiba tunakata mkono. Hatubembelezi. 2027, 2027, 2027, I warning you, 2027, Mr. Chairman wa IEBC ambaye amechaguliwa, be careful. Umekalia kwa kiti yenye Chebukati ametoka na akakuwa na kansa ya akili na akakufa. Hiyo kiti Kivuitu amekufa. Isaac Hassan ni kiwete. 2027 wewe ukijaribu kuiba kura ya Gen Z, wewe,
Amesikia,
chunga sana.
Amesikia.